Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Radio Mkoloni. Shirika la umeme limetakiwa kukata umeme na maji kwa raia yoyote atakayetamka neno uhuru. Hayo yameelezwa na mkuu wa itifaki katika Ikulu leo mchana. Maagizo hayo yametolewa leo na gavana na kupitishwa na bunge la Lego. Ofisi ya waziri wa utamaduni na michezo imefuta ushindi wa Miss Tanganyika. Mshindi huyo Bi Ashura Ashurani ameelezwa na ofisi ya waziri mkuu alikuwa mweusi sana, yani mweusi ti, kinyume na vigezo vya serikali. Kwa hiyo ilitakiwa Miss Tanganyika awe mweupe. Bwana mmoja ameshushwa cheo baada ya kushindwa kuimba wimbo mzuri wa taifa wa Uingereza wa God Save the Queen. Mahakama ya Kisutu mjini Mzizima imemwadhibu adhabu ya kuwafundisha mpaka wajue kuimba wimbo huo wa Uingereza watu 600 wakiwemo watoto wachanga 60, raia wasioweza kuongea yani mabubu 60. Vile vile ametakiwa kufundisha vichaa wote wa hospitali ya Mirembe kuimba wimbo huo. Pia ametakiwa kufundisha viziwa 20 mpaka waweze kuimba wimbo huo wa God Save the Queen vizuri. Bwana mmoja aitwaye Mau ameonywa kuwa samahani. Bwana mmoja aitwaye Mau ameonywa kuacha kutumia jina hilo. Akitoa maelezo hayo, hakimu mkazi amesema bwana huyo ambaye anaitwa Mau na baba yake pia anaitwa Mau, hivyo kuzua tafrani kila uendapo, kwani watu wanamwita bwana huyo Mau Mau, jina ambalo ni baya sana. Hakimu mkazi amempa bwana Mau achague moja kati ya majina haya matatu kama sehemu ya adhabu yake. Majina hayo ni Shetani, au anaweza kuitwa bwana mjinga sana, na mwisho mkoloni mzuri. Kimbunga kikali kimezua paa la gavana wa jimbo la Kigoma na kuacha nyumba za mbavu za mbwa za wenyeji, yani wa Afrika, salama. Akieleza tukio hilo la ajabu, DC wa Kigoma amesema atakamata waganga wote wa kienyeji kwenye wilaya hiyo kama hawataeleza ni kwa nini nyumba yao hazijaharibika alafu nyumba ya gavana imeharibika akati zao ni za mbavu ya mbwa. Ni ujinga. Ujinga. Shirika la umeme nchini limetakiwa kugawa mishumaa ya kutosha kwa natives, yani Miafrika, na kuwataka wasikate tamaa, kwani kuwa siku moja wajukuu zao watapata umeme kama wazungu. Zawadi ya mshindi wa kwanza kwenye mashindano ya kukimbia na natives imekosa mshindi baada ya aliyeongoza mbio hizo kushindwa kusimama na kupitiliza hadi Morogoro. Mshindi huyo ambaye alikuwa hajui sheria ya utaratibu wa mashindano alisema angekimbia hadi Kongo kama askari wa KAR, King African Rifles, wasingemsimamisha hapo Morogoro. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka Radio Mkoloni. Baada ya taarifa ya habari kinafuata kipindi kizuri cha kuwatukana wa Afrika, na baada ya kipindi cha kuwatukana wa Afrika kitafata kipindi kizuri sana cha kuwafundisha Waafrika jinsi ya kutumia uma na kijiko. Ni msomaji wako yule Smith Mackenzie.